Habari za usiku huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Borg El Arab utakaotumika kwenye mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wenyeji Al Ahly kuanzia saa 1 kamili usiku. Mchezo huo wa kundi B unatarajiwa kuwa na ushindani mkali kutokana na timu hizo kuanza vizuri kwenye mechi mbili za kwanza, ambapo kila mmoja ameshinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja.
They are recognized as the biggest club from the century in Africa. So yes, will be a big challenge, but also a big challenge for us if we want to become, as I said, part of the big clubs in Africa. It's not a question to be afraid, it's a question to play football and in the end try to beat our opponents. This is our plan for tomorrow, and inshallah everything going to be all right.
Africans ikizungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo ambao utapigwa hapo kesho dhidi ya Al Ahly. Na nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto na nyota wapya wa timu hiyo Allan Okello wamesema wamefanya mazoezi kwa ari ya juu na kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri kesho. Hali ya hewa haiwezi kuwa kikwazo kwao kuelekea mchezo huo.
Kuweza kufika salama salimini hapa Misri, nadhani wachezaji wote wapo na afya njema na maandalizi tumeweza kuandaa jana kuweza kuendelea katika mchezo wa kesho. Nadhani leo ni siku ya pili tunafanya katika uwanja wa mechi, unaona hapo. Nadhani sisi tumejipanga vizuri kuweza kukabiliana nao wapinzani wetu. Sisi tunafuata huku ni pointi 3 au tupate alama 1. Nadhani hilo ndio tunafuata huku Cairo, na inshallah mashabiki waliokuwa Tanzania watuombee Mungu, ambao wengine watakuja huku, basi nadhani watakuja kuona mchezo. Sisi tumejipanga vizuri kuweza kuondoka na alama katika mji huu wa Misri. Hali ya hewa lazima inajulikana kwa ukanda huu huku kwamba hali ya hewa ni baridi, lakini kwa sisi haitotanganya sana, kwa sababu baridi ya ile ya kuzidi sana, ni baridi tu ya kawaida, lakini nadhani tumekuja jana tumeenda kuona baridi, leo tunafanya tena mazoezi hapo mara ya pili, nadhani tutaizoea mpaka kuelekea kesho tutaangalia itaamka vipi, lakini kwa baridi kwa sisi sio changamoto sana.
Maandalizi yanaenda vizuri. Jana tumefanya mazoezi, lakini leo ndo mazoezi ya mwisho kabisa, tumefika katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo tunafanya leo maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Al Ahly. Tunafahamu ukubwa wao, lakini pia hata wao pia wanafahamu ukubwa wetu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mchezo mzuri ambao sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Yeah, Al Ahly ni timu kubwa lakini na sisi ni timu kubwa. So tupo hapa tu kupambana and yeah, I think tuna timu nzuri, tuna watu wanaweza wakafanya kazi kesho and inshallah Mungu atasaidia tutafanya vizuri. Tunafanya kwenda kesho tu tukapambane and just believe that tunaweza and yeah, Mungu ni he will do the rest.
We have been training well. Everyone has been competing on the training grounds. You see they all want to be on the field of play tomorrow. And yeah, I believe that we just need to give 100%, 200% to get the maximum results tomorrow. But hopefully we get the results we want. One of the best teams in Africa, I would say that. But nowadays, football is now a game of margins. I would say depends on which kind of players you have, which we really have also quite good quality players. And for us, we would say whoever take on the chances tomorrow and you defend well, you play offensively well, you never know what comes. Yeah, football is a game of mistakes. We just need to reduce on our mistakes. Hopefully they will do mistakes and we utilize them. So at the end of the day, we just, by God's grace, we get the points we need.
Tutazame kikosi cha Al Ahly ambapo wakati huo kikosi hicho kimefanya mazoezi ya mwisho kuiwinda Young Africans katika mchezo wa kesho ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu na mchezaji wa Al Ahly mapema hii leo wamezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari wakizungumzia utayari wao kuelekea mchezo huo dhidi ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans.
A very important game against the other team with 4 points in this group.
Ni mchezo muhimu kwetu dhidi ya timu nyingine yenye pointi 4. Mshindi atakuwa katika nafasi nzuri ya kusonga mbele. Tuna wachezaji wamerejea katika timu wakitokea katika timu za taifa. Nimewaona jana uwanjani, wana morali na nguvu ya kupambana.
Ni matumaini yangu tutaendelea pale tulipoishia kabla wachezaji wetu hawajakwenda katika timu za taifa.
We can start the place where we left before they went to the national team.
Niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake. Philip, karibu.
Asante kaka.
Mambo yanaenda au sio?
Safi. Fresh.
Haya, tunaona wote tayari wapo nje isipokuwa Singida pekee ndio yuko Tanzania. Tumetoka kumtazama Young Africans tayari wamefanya mazoezi ya mwisho hii leo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Pengine tugusie kwanza kile ambacho kimezungumzwa sana mpaka hivi sasa. Wana nyota wengine wapya, lakini saa zimesalia chache sana, hakuna taarifa yoyote ya majeraha kuelekea mchezo huo. Pengine tutakuja kusikia hapo baadaye kama atazungumza Ally Kamwe, lakini mpaka sasa kwa namna ambavyo unaona maandalizi na mchezo ulipofikia, nini hatima ya Young Africans kwa uzoefu wako?
Kwenye hali ya kawaida ukimsikia mwalimu unaona kwamba saikolojia ya timu yake iko vizuri, kwa sababu mwalimu amesema hawajaenda kusubiria Ahly ndo waamue matokeo ya mchezo atakavyokuwa. Wenyewe nao wameenda kwa ajili ya kutafuta ushindi na timu yake hataiweka nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha anakiamini kikosi chake, ana haki ya kukiamini kikosi chake kwa sababu kwenye mechi 10 ambazo ameongoza Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja, kutoka sare kwenye mechi moja. Kwa hiyo anawaona wachezaji wake wako vizuri. Sawa, ameongeza wachezaji watano kwenye kikosi na unaona ameongeza kwenye sehemu ya kushambulia zaidi kuliko sehemu ya ulinzi. Wapinzani wao nao wameongeza wachezaji watano ambao watakuwa wapya, tofauti na zile mechi mbili za nyuma ambao wameongeza wengi zaidi wachezaji wanne kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo utaona ni mechi ambayo kila mmoja amekwenda akiwa na tahadhari ya kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Hakuna shaka yote kuhusiana na Yanga kwenye huu mchezo, kwa sababu ukiziangalia timu kwenye ligi ya mabingwa mpaka sasa hivi Pyramids pekee ndo na Yanga ndo timu pekee ambazo hazijaruhusu goli lolote kwenye mashindano yao kwenye hatua hii ya makundi.
Wakati mpira wa mchezo wa miguu ukiwa ni mchezo wa makosa na nyota hao wakigusia kwamba wamejipanga kuhakikisha wanapunguza makosa mengi zaidi ili kuondoka na chochote kwenye mchezo huo, na hiyo ni nukuu kutoka kwake Okello. Lakini tuanze na ile ya kwanza kutoka kwa nahodha wa kikosi hicho. Amegusia kuhusiana na hali ya hewa jana ilikuwa nyuzi joto 17, tofauti kabisa na Dar es Salaam zaidi ya nusu.
Ni sahihi alichokisema, lakini unaona hawana hofu. Kwa nini? Kwa sababu ni mashindano ambayo wameshayazoea. Kuna mara nyingi wanaenda sehemu nyingine ambapo nyuzi joto ni chini zaidi kuliko hiyo. Jana ulimsikia Ahmed alisema, akasema walivyoenda, kuna wakati walienda Algeria ilikuwa ni chini zaidi kuliko ilivyo hiyo. Kwa hiyo wachezaji wanaona kwamba ni sehemu ambao wenyewe nao wanaweza kupambana wakapata matokeo. Wakati mwingine kwenye soka la Afrika baridi au joto imekuwa ikiwasumbua sana wachezaji, lakini ukiona wachezaji wenyewe wanakuambia kwamba tunaweza kupambana, wanajua kwamba ni kitu gani ambacho kimewapeleka pale. Na nafikiri kilichowasaidia pia Yanga ni sehemu ambayo wameshakaa hapo siku mbili leo. Kwa hiyo ile hali kidogo mwili umeshaanza kuzoea tofauti na jinsi walivyokuwa Dar es Salaam.
Ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo Al Ahly wamejiandaa na mchezo huu na maingizo kadhaa mapya ambayo Yanga wanayo, ni kwa namna gani nyota mmoja mmoja unaona anakwenda kuwa na mchango chanya kwa kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mechi ambayo pengine ni miongoni mwa mechi ngumu kwenye kundi?
Ni mechi ngumu kwa sababu umemsikia mwalimu wa Ahly anasema atakayeshinda atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa upande wa Yanga wameingiza wachezaji watano wapya, lakini ukiwatazama hawana mchezaji waliomuingiza wa kusema anaenda kupata uzoefu. Kila mchezaji alioingia, Okello huwezi kumzungumzia kwamba ni mchezaji anaenda kupata uzoefu, Depu huwezi kumzungumzia kwamba ni mchezaji anaenda kupata uzoefu. Attohoula Yao amerudi pia kwenye kikosi, tunamkumbuka huko nyuma kuna kitu ambacho alishafanya akiwa na Yanga. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao tayari wameshakomaa. Inavyoonekana ni kwamba kuna kitu wanaenda kukiongeza kwenye kikosi. Kwa hiyo kitu kikubwa kwao ni kumsikiliza mwalimu anataka nini, kwa sababu kwenye historia mara nyingi Yanga akienda kucheza na Ahly hajawahi kushinda ugenini. Ameshinda mechi moja, ametoka sare mbili, amepoteza mechi tano, lakini unawaona siku zinavyozidi kusogea wanakuwa wanawapa upinzani mkubwa zaidi ya Ahly tofauti na jinsi ilivyokuwa huko nyuma. Na kuonesha kwamba wana hofu.
Mchezo kwa
Ukiona Ahly wamepeleka mechi kule Alexandria inaonyesha kwamba wana wasiwasi sana na hiyo timu wanaenda kucheza nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri wanaamini ya kwamba watapata upinzani mkubwa zaidi kutoka kwa Yanga.
sio salia papo, tutaendelea na uchambuzi zaidi, lakini mkumbushe tu mtazamaji, huu ni Mshikemshike, asiondoke, endelee kuwa nasi.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante, na tuendelee kuangazia yale ambayo tunanao. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Young Africans na kile ambacho wameendelea kukifanya kwenye michuano hii ya kimataifa, kuhamishwa kwa mchezo kutoka Cairo International kupelekwa mpaka Borg El Arab, kuna ahueni yoyote italeta kwa Young Africans? Maana mara kadhaa Al Ahly wameonekana kuwa hatari zaidi Cairo International, ama Pote bado mechi inaendelea kuwa na testi lile.
Uwanja huo Yanga walishacheza hapo na Ahly na Yanga walipoteza kwa goli 2-1. Kwa hiyo ni sehemu ambao wanaenda sio ngeni sana kwao. Lakini sehemu ambao Ahly wamekuwa wakitumia sana kama sehemu yao ya mikakati kwenye mechi za CAF. Inawezekana kuna kitu wamekiona wakienda pale wanaweza wakapata. Ndio maana hata mashabiki wao wengi ukiona leo walikuwa wanasafiri kwa basi kwenda kwenye eneo lile la uwanja pale ambapo hiyo mechi inaenda kuchezeka.
Yeah.
Lakini wakati mwingine ina faida kwa Yanga kwa sababu kila mtu ni sehemu yake aliyoizoea. Yaani kama umezoea uwanja wa Mkapa alafu ukatoka uwanja wa Mkapa ukaenda sehemu nyingine, kuna kitu ambacho kitakuwa kinapungua kwako. Idadi ile ya mashabiki itakuwa inapungua na ule uzoefu wa kwenye uwanja nao utakuwa unapungua. Kwao ni faida zaidi kwa Yanga kuliko ilivyo kwa Ahly.
Ni faida zaidi kwa Yanga. Wakati tunazungumza hayo, kinga mkono mwenzangu Akida Kilango ameambatana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na muda huu tunaarifiwa kwamba kikosi hicho kimemaliza mazoezi yake usiku huu. Akida, pasina shaka uko hapo, karibu sana, tuambie sofa tangu mmewasili, mara mwisho tumeongea ulikuwa airport. Kwa hivyo baada ya hapo hali imekuwaje na umekitazama vipi kikosi hicho na mazingira ya huko yalivyo kuelekea mchezo wa weekend hii?
Na asante sana Kennedy kwa kuweza kutuleta tena mbashara kutoka hapa Tunisia. Na muda huu tupo katika uwanja wa mazoezi ambapo kikosi cha Simba kimetoka kufanya mazoezi muda mchache uliopita. Hali ni ya baridi sana kutoka hapa Tunis, kwa sababu katika eneo hili tulilopo nyuma yangu ni bahari. Na Kennedy, nikufahamishe tu kwamba hapa nilipo upepo ninaopata hapa ni upepo ambao unatoka kule Italia, ndio upepo ambao ninaupata hapa, upepo wa Ulaya ndio ambao tunaupata hapa. Na muda huu naungana na meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally kwa mara nyingine tena ili kuweza kuzungumza naye masuala kadha wa kadha. Ahmed, timu imefanya mazoezi session ya kwanza, hali ilikuwaje kwa ujumla?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Session yetu imekwenda vizuri. Kuna changamoto ya baridi, lakini ukiwaangalia wachezaji namna ambavyo wamevaa ni dhahiri shahiri ya kwamba hakuna ambaye anasumbuliwa na hii baridi ambayo inaendelea hapa. Program imekwenda vizuri. Tumeanza takriban majira ya saa 12 kwa saa za hapa Tunisia, na mwendo wa masaa 2 umekuwa ni muda mzuri mwalimu kuweza kwanza kutoa uchovu, maana siku ya jana nzima hatukufanya mazoezi, ilikuwa ni siku ya safari, na hii leo imekuwa ni siku ya kutoa uchovu pamoja na mwalimu kutengeneza mipango yake kuelekea katika mchezo wetu wa kesho kutwa.
Tumemwona Kasale akiwa golini anafanya mazoezi, Geye tumemwona Clatous Chota Chama, lakini pia tumemwona Nickson Kibabage naye pia akifanya mazoezi. Yapo majina kadha ambayo yameweza kutajwa, wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi cha Simba lakini hatujaona hapa, akiwemo striker refu kuliko goli Jean Charles Ahoua. Hebu tueleze hali iko vipi kwa wachezaji hawa akiwemo Ahoua na wengine ambao nimekutajia ambao hatujawaona hapa.
Ya kwanza nipende kuthibitisha ya kwamba hii leo tumekamilisha biashara ya Jean Charles Ahoua kuelekea klabu ya CR Belouizdad. Tayari tumeshamuuza na tayari ameshatambulishwa kwenye klabu yake hiyo mpya Simba Sports Club. Tunapenda kumshukuru Jean Ahoua kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya timu yetu. Mchango mkubwa wa Simba kufika hatua ya fainali msimu uliopita ni miguu na akili ya Jean Charles Ahoua, lakini leo hii tumefikia tamati ya sisi na yeye na tayari ameshaanza maisha mapya. Wachezaji wengine ambao hawajaonekana hapa ikiwemo Mohamed Bajaber, yeye ni majeraha, pamoja na Musa Kamara ambaye vile vile bado anaendelea na matibabu, lakini wengine waliobaki takriban wachezaji 22 wote wako timamu, tuko nao hapa. Na jambo zuri zaidi ni kwamba wachezaji wapya watano ambao tumewasajili na wenyewe wapo katika safari yetu hii, wamefanya mazoezi na wako tayari kwenda kuipambania Simba Sports.
Kuhusu goalkeeper Musa Kamara umezungumza kwamba bado ana majeraha, kwa hiyo bado ni mchezaji wa Simba, kwa sababu taarifa zipo ambazo zinasema kwamba mmemwachia.
Ya, mpaka sasa bado ni mchezaji wa Simba na anaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa Simba Sports Club. Kama kuna taarifa nyingine yoyote kuhusiana na mchezaji yoyote ikishakamilika tutawajulisha.
Wakati unafika airport kuna mashabiki wa timu pinzani na hii ambayo mnakwenda kucheza na Esperance de Tunis, mmeweza kuzungumza nao na nilikuona ulikuwa ukizungumza nao kwa kifupi japo Kiarabu chako cha kuungaunga. Ni yapi ambayo mlikuwa mkizungumza?
Walikuwa wanatutakia ushindi. Unajua hapa Esperance wana wapinzani wengi kama ilivyo, hawawatakii mema wa Esperance wa Tunisia wenzao. Kwa hiyo wanasema oh, Simba tu Esperance, Esperance nil. Kwa hiyo wamekuwa wakizungumza namna hiyo, wanataka sisi tushinde tumfunge Esperance, lakini yote kwa yote kitakachoamua ni ubora wa uwanjani siku ya kesho kutwa.
Nikushukuru sana Ahmed Ally, bila shaka tutapata tena nafasi nyingine ya kuzungumza mengine mengi, lakini pia kuna ahadi ile ambayo ulisema utawaahidi wana Mshikemshike kuhusiana na Clatous Chota Chama, lakini pia Nickson Kibabage.
Ya mazoezi bahati mbaya hayajamalizika, tungewapa wazungumze na wana Simba. Yamemalizika bado kuna dua hapo, lakini Mungu akijalia kesho nitakupa nafasi ya kuzungumza nao kwa upana zaidi, ili waweze kueleza wamejiandaaje kuelekea katika mchezo huu, lakini kubwa zaidi wamejiandaaje kuisaidia Simba katika vita hii ya mashindano mbalimbali.
Nikushukuru sana Ahmed Ally.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, hususan kipindi hiki cha Mshikemshike ambacho kinaendelea muda huu. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Umemsikia akizungumza mengi ambayo yameweza kuendelea hapa Tunisia kutoka tulipowasili hapa jana hadi leo, ambapo kikosi hiki cha Simba kimefanya mazoezi kwa mara ya kwanza chini ya kocha Steve Barker, na umemsikia yeye mwenyewe akizungumza kwamba kesho kupitia Azam TV na kipindi hiki cha Mshikemshike, lakini pia vipindi vingine, basi utapata nafasi ya kipekee ya kumsikiliza Clatous Chota Chama, lakini pia Nickson Kibabage ambao watazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Tunisia. Na hapa tulipo katika uwanja huu wa mazoezi ni mita chache tu kutoka Radis ambapo ndipo ulipo uwanja utakaotumika hapo kesho. Lakini kwa sasa niseme Kennedy, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa ni Emmanuel Zinga, lakini mimi ni Akida Kilango. Basi tutakutana tena hapo kesho kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala mengine ambayo yanaendelea kutoka hapa Tunisia.
Naam, shukrani sana Akida Kilango ametupa mapya yanayoendelea huko. Kuna nyota watano wote ambao wamesajiliwa, huenda wakawa sehemu ya mchezo huo kama mwalimu atataka kuwatumia, kwa sababu ni sehemu ya kikosi ambacho kimesafiri na timu. Lakini ukiacha hilo, Jean Charles Ahoua rasmi hatakuwa sehemu ya kikosi hiki. Tuanzie kwa Jean Charles Ahoua, watamisi kwa kiasi gani kwenye mechi muhimu kama hii? Lakini je, maingizo mapya ya hao nyota watano, nini kipi watakwenda kuofa kwenye mchezo dhidi ya Esperance ambao ni mchezo muhimu kwa kuamsha ari ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa kwenye kundi lao hawana alama hata moja?
Kwa Jean Charles Ahoua hauna hofu kupongeza kile ambacho alishakifanya. Wanafika fainali ya kombe la shirikisho, goli lake ndo liliwapeleka pia Simba fainali.
Yeah.
Mfungaji bora wa msimu uliopita wa ligi, fanya kazi kubwa sana kwenye msimu mzima, pamoja na kwamba alipambana na wachezaji wengi. Aina yake ya pekee ya kufunga magoli ya kutenga ilimpa umaarufu ule ambao kwenye ligi tulikuwa tumeukosa kwa muda mrefu. Kwa yeyote yule ambaye atamzungumzia lazima utampongeza kwa kile kikubwa ambacho alikifanya. Hakuanza msimu vizuri kwenye mechi za mwanzo, kila mmoja anaelewa kilichotokea, lakini kile ambacho alishakifanya nyuma, Simba wana haki ya kumpongeza kwenye kazi nzuri aliyoifanya. Anapoenda nafikiri anaweza akafanya vizuri zaidi pia kuliko alichokifanya akiwa na Simba. Kwenye mechi hiyo wanaweza wakamkosa au wanaweza wakamisi au wasimisi, kwa sababu kwenye zile mechi mbili za mwanzo msimu hakuonesha kile ambacho alikuwa anakionyesha msimu uliopita. Lakini kwa sababu wameingiza wachezaji wapya akiwemo Chama, nafikiri anaenda kucheza sana sana majukumu yake kidogo yana tofauti sana na yale ambayo alikuwa anayafanya awali. Na kinachomuongezea Chama kingine ni ile hali ya uzoefu. Chama ana uzoefu mkubwa zaidi kwenye michuano hii ya CAF, kwa sababu Simba wakati wanapata mafanikio mfululizo, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliifikisha hapo ilipo. Unakumbuka ukiangalia kwenye kikosi cha Simba sasa hivi utasema anayeweza kuwaambia wachezaji kwenye vyumba ya kwamba hizi nyakati tulishavuka, basi ni Chama na Kapombe ndio wachezaji wale wa Kongo zaidi waliobaki kwa sasa. Kwa hiyo na hao wengine nafikiri wote wana uwezo wa kuwasaidia Simba kupata ushindi wa kwanza ambao ni muhimu zaidi.
Naam, kwa sababu tumeungana na Akida Kilango, Kulwa na Doto, unajua wote wako nje, lazima tujue nini kinaendelea kutoka kwao. Mwenzetu Elius Kambili yuko Misri hivi sasa, Alexandria, na tunaweza kuzungumza naye muda huu tuweze kusikia wao Young Africans nini kinaendelea huko. Elius, kama unanisikia, karibu tuambie nini kinaendelea hapo Alexandria kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly na wananchi.
Naam, asante Kennedy Moses kutoka studio hapo Dar es Salaam. Hapa ni Alexandria, hii ni Misri. Nipo hapa na ofisa habari wa Young Africans, mwenyewe anapenda tumuite meneja wa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Kamwe, kwanza mambo vipi?
Mambo yako poa, alhamdulillah. Vipi habari yako?
Mimi niko vizuri. Nyinyi mlitangulia kidogo hapa, mliwasili jana mkafanya mazoezi. Labda utujuze sana, mwana Yanga na hamu ya kujua maandalizi mpaka hivi sasa yako vipi, labda tukiangalia logistics zingine, lakini pia kuna tumeukuta kuna baridi kali sana hapa kidogo. Labda kikosi mpaka sasa hivi kiko vipi kuelekea mchezo huu?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam mpaka Cairo, Cairo mpaka hapa Alexandria. Hatujapata shida yoyote, na changamoto ya hali ya hewa ukiwa unakwenda kwenye hizi nchi za kaskazini mwa Afrika nyakati kama hizi ni kitu cha kutarajia. Tena sisi ambao tumeshatoka Algeria mechi na JS Kabylie, hali ya hewa ya hapa tunasema ina nafuu. Hapa unaona joto 18, 19, lakini Algeria ilikuwa inacheza 10, 11, inashuka mpaka 9 wakati mwingine. Kwa hiyo ni changamoto kwa mtu anayetoka Dar es Salaam straight kuja kwenye mabadiliko kama haya ya hali ya hewa, lakini tuna timu kubwa ya wataalamu hapa ikiongozwa na daktari wetu Moses Tutu, wanapambana kwa kila hali kuhakikisha wachezaji wanakuwa salama. Kwa upande wa afya za wachezaji mpaka sasa hivi alhamdulillah, tumetoka kwenye session yetu ya mwisho kwa maana ya maandalizi ya uwanjani. Leo tulikuwa na session pale kwenye uwanja wa Borg El Arab na session ya mwisho, na hakuna injury yoyote, lakini pia hakuna mchezaji yoyote amepata maradhi. Unajua player anaweza akasafiri akapata malaria na asiumie kwenye pitch. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hakuna maradhi, hakuna majeraha, wote wako salama. Na kilichobakia sasa hivi labda ni maandalizi yale sasa ya video session, program za mwisho mwisho zile kwa siku ya kesho inshallah, na twende kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwa asilimia kubwa zaidi ya 95 kila kitu kiko sawa.
Ya, katika mkutano wake na waandishi wa habari leo hii, kocha wa Ahly alisema kwamba anachukulia mchezo huu kama fainali ndogo kwa sababu atakayeshinda katika mchezo huu anakuwa anaongoza katika kundi B. Pengine nyinyi hilo mnalichukulia vipi?
Ya, yuko sahihi kwa sababu sisi na Ahly tumelingana point. Tuna pointi 4 wote, ile anaongoza kwa sababu ya faida ya magoli. Amezungumza leo mchana kwenye mkutano huo na waandishi wa habari kocha wetu. Ameeleza namna ambavyo tunatambua ukubwa wa Ahly, tunatambua quality waliokuwa nayo kwenye squad yao, tunatambua historia yao, lakini huwezi kubeza kwamba Young Africans imepiga hatua kutoka kule ambako tulikuwa tukisafiri kutoka Tanzania kuja Misri, tunakuja na mchecheto. Sasa hivi hatuna mchecheto wowote, tunaamini kwenye dakika 90, tunaamini kwenye maandalizi, quality pia sisi tunao ya kutosha, tunao uwezo wa kuweza kuwafunga, sio kuwashangaza. Tuna uwezo wa kuwafunga Ahly hapa hapa kwenye ardhi yao. Kubwa ni focus ya wachezaji, utayari na kwenda kupambana. Sasa sisi tunavyo hivyo. Ndio maana tukasema tuna dakika 90 kesho za kuamua na anakwenda kuongoza kundi letu, aidha ni sisi au ni wao. Maana yake maandalizi yatakavyokuwa ndivyo ambavyo tutakwenda kunufaika nayo kesho kwenye pitch.
Labda pengine ungewatoa hofu mashabiki kuhusu wachezaji wapya akiwemo Depu pamoja na Okello. Je, hawa watakuwa sehemu ya mchezo au kuna vitu bado vinasubiriwa?
Kama wamesafiri kuja huku katika wachezaji 25, maana yake wote wamekidhi taratibu zote za kikanuni kuweza kushiriki mchezo wa siku ya kesho, na itabakia sasa kwa mwalimu Pedro kuona kama anafaa kuwatumia aidha kuanza au kutokea bench. Hayo ni maamuzi ya mwalimu, lakini kwa ishu za kiuongozi, kwa maana taratibu zote ziko sawa na kanuni zinaruhusu mchezaji kucheza kwenye hatua hii. Kwa hiyo Mungu atujalie kheri, awajalie kheri na wao. Kesho tutakuwa nao pale Borg El Arab.
Pengine ni ugenini pasipokuwa ugenini sana, kwa sababu hali nao nimeona leo wana mpango wa kuleta mashabiki kutoka Cairo, mabasi kama zaidi ya 10 atakuja kesho, na Young Africans pia kuna baadhi ya mashabiki wengine wamenipigia wameniambia watakuja. Pengine labda mpango zaidi wa klabu uko vipi kuhusu mashabiki ambao wanaishi hapa Tanzania?
Kwa tumshukuru na tumpongeze balozi wa Tanzania hapa Egypt, ametupa ushirikiano mkubwa kuanzia kwenye mapokezi, lakini pia maandalizi ya mashabiki wenyewe kutoka Cairo. Unajua mtu akisikia Alexandria na Cairo ni kama unatoka Dar es Salaam unaitafuta Morogoro. Pana hatua kidogo, na huu ni mji wa kitalii. Kwa hiyo ni Nadra sana kukuta Mtanzania huku Alexandria. Tulikuwa piga nao story mchana hapa, baadhi ya maafisa wanasema huku mtu anaweza akata miaka 3 hajakanyaga kwa sababu shughuli nyingi zinafanyikia Cairo. Lakini balozi umeandaa utaratibu mzuri wa usafiri pia mashabiki wa Yanga na wa Tanzania kutoka Cairo kuja huku. Kwa hiyo Ahli wakileta watu wao na sisi tunaleta watu wetu. Ndio ujue kwamba kesho hakuna unyonge baba. Hakuna kupoa. Wakitoa mabasi sisi tunatoa mabasi. Watanzania wapo sehemu nyingi na watakuja kuisupport timu yao. Na tunaamini wingi wa Ahli utakavyokuwa pale, sisi hata mashabiki wakiwa 10 tu, hao 10 wana thamani ya kuwakilisha mashabiki wote wa Yanga duniani. Sauti zao zitapenya kwenye masikio ya Djigui Diarra, Dickson Job Baka, na watapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri hapa hapa. Hapa hapa Misri. Kwa hiyo ni watoe mashaka wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans. Timu iko tayari, timu ipo na ari kubwa kwenda kwenye mchezo. Jukumu lenu hapo nyumbani usiku huu, usifunge macho kabla hujaiombea dua timu yako. We omba tu usalama, omba kuwe na afya njema na Mungu awajaze maarifa walimu wetu. Kesho tuamke tukiwa na nguvu tukapambane. Tunayo timu ambayo nyie wenyewe inawapa kiburi sasa hivi. Ukae kijiweni kusema tunakwenda kupata kitu kwa Ahli na mtu asikubishie, kwa sababu anajua quality ya Yanga iko vipi. Kwa hiyo tuombe dua na Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, naamini inshallah.
Inshallah. Wanasema wakileta watu wao na wao wanaleta watu wao. Haya si maneno yangu, ni maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, hapa nikizungumza naye kutoka Alexandria. Siwezi kuona mengi zaidi. Langu jina ni Elias Kambili, Azam Sports, Misri.
Naam, wakati tunazungumza na Helios Kambili kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko Alexandria, Misri, nikukumbushe ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikujuza kwenye nusu saa ya kwanza, lakini kwa sasa kuna mengi ambayo pia tutakujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshikemshike. Machache kati ya yale ambayo tutakujuza ni pamoja na haya. Dodoma Jiji FC yaonyeshana shughuli pevu na Wajelajela la Tanzania Prisons ligi kuu soka Tanzania bara. Na nyota wa Real Madrid Endrick anayecheza kwa mkopo Lyon aanza kuwasha moto. Mshikemshike ile ya kwana. Asante kwa kuendelea kwa nasi, ni Mshikemshike. Tuendelee kuangazia tulichokuwa tunakitazama hii leo. Tumewatazama wananchi Young Africans na kile ambacho wanaendelea kukiandaa pale Alexandria Misri kuelekea kwenye mchezo ambao wataupiga hapo kesho. Lakini tuangalie pia maoni nkini, tuone wapi ambao amini maoni ambayo wametuandikia wadau wetu kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwanza tutazame kile ambacho umetuandikia kutokana na swali tulilouliza. Swali lilikuwa linahoji Young Africans itakuwa ugenini kuivaa Al Ahly kesho saa 1 kamili usiku. Je, unaonaje mchezo huo? Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, Azam TV Sports, Omari Omi anasema mchezo utakuwa wa kiushindani, maana wapinzani wa Young Africans watahitaji alama tatu wakiwa uwanja wa nyumbani, na pia upande wa pili Young Africans pia wanahitaji matokeo. Utakuwa mvutano mkubwa sana. Nina imani kubwa sana na Young Africans kupata alama tatu za kivumbi na jasho wakiwa ugenini. Ibrahim TS anasema mechi itakuwa na intensity kubwa, hasa ukizingatia Young Africans kwa sasa ina safu bora ya kiungo ama viungo wa kabaji, akimtaja hapo kama Duke pamoja na Damaro, anasema ambayo ni compact sana, alafu safu ya ulinzi ndio usiseme. Mungu ibariki Tanzania. Amemaliza hivyo. Stanford Enos anasema Yanga apambane sana, kwani wapinzani wao wapo vizuri na hususan wakiwa kwao. Nidhamu kwa Young Africans uwanjani na upambanaji itawasaidia kupata matokeo chanya. Ni maoni yangu, Stanford Enos kutoka Mbeya mjini. Amemaliza hivyo. Tuangalie pia maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tuone kile ambacho umetuandikia.
Jafari Kopo anasema utakuwa mchezo mgumu sana kwa Yanga, hasa ukizingatia wapo ugenini na historia ya mpinzani wake, silaha yake kubwa ni awapo uwanja wake wa nyumbani. Lakini hiyo haimaanishi Yanga hawawezi kuondoka na alama yoyote iwapo wachezaji watajitoa na kujengwa kisaikolojia na kucheza kwa nidhamu hali ya juu. Lakini Ramadhan Nomba anasema Walimamu na Mtumbo anasema binafsi naona ushindani mkubwa, ila siri pekee ya ushindi kwa Young Africans ni kwenda kumheshimu mpinzani kama bingwa mara nyingi wa michuano hiyo. Pia matokeo ya NBC Premier League yasiwape kiburi. Lakini Swahiba M Kalamba anamaliza kwa kusema kuwa Wabuchosa Mbogani anasema utakuwa mchezo mgumu kwa Al Ahly ila anasema utakuwa mchezo mgumu kwa Al Ahly ila ni ngumu zaidi kwa Young Africans. Lakini pia endapo wachezaji wa Young Africans watajituma zaidi, inawezekana wakarudi na ushindi kama sio sare. Ni maoni yao hayo. Nini umeangamua hapo kwa wadau hao?
Tofauti na miaka ya nyuma, leo naona mashabiki wote wanaamini ya kwamba Yanga wana uwezo wa kupata ushindi wakicheza na Ahly pale nyumbani kwao Misri. Kwa hiyo nafikiri kila shabiki anaona kile ambacho kama alikizungumza mwanzo ya kwamba sasa hivi wamekuwa zaidi kuliko miaka kadhaa ya huko nyuma. Kwa hiyo wanawaombea, na nafikiri kitu kizuri ni wachezaji kwenda kuwaonesha mashabiki ya kwamba hawajaenda kule kwenda kutalii, bali kuhakikisha kwamba Yanga wanapata ushindi au angalau wanapata pointi moja ugenini.
Sio.
Yeah.
Shukrani sana, tupata saa mwingine wa kujadili mengi Philip. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo nilikuwa nakujuza hapa kuhusiana na uga wa michezo na burudani. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Wakati huo hayo yanaendelea, mtangazaji wa kandanda wa Azam Media Limited na mchambuzi mbobevu wa soka la Afrika Ghalib Mzinga maarufu kama Kilo Finest ameelezea ubora na udhaifu wa wapinzani wa Young Africans pamoja na Simba ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo ni timu za Al Ahly na Esperance kule Tunisia.
Al Ahly ni timu ambayo ina madhaifu yake, lakini pia wana ubora wake, ila tunaangalia ile overview, picha ya jumla kuhusu Ahly. Ni klabu ambayo inawezekana ikawa ina tabia ya kuruhusu sana magoli, labda katika mechi mbili iliyopita ilifungwa magoli 6 kwa mfano, lakini story inakuwa tofauti anavyokutana na wewe. Yep, Ahly hii ambayo leo hii tunaiona kwenye kundi lake yuko juu pale kileleni na tayari ameshakusanya alama 4, ni timu ambayo wa msimu huu kwenye ligi ya Misri haikuanza vizuri, lakini pia katika ligi ya mabingwa Afrika walianzia kwenye second round na walicheza dhidi ya Aigle Noir ya Burundi. Mechi zao zote mbili ziliisha kwa bao 1-1, na kuna mechi Aigle Noir walipata kadi nyekundu, lakini Ahly walifanikiwa kwenda hatua inayofuata. Sasa kwa daraja la timu kama Aigle Noir ya kutoka Burundi, wanatoka nao ushindi mwembamba namna hiyo, watu wengi walianza kuitoa Ahly msimu huu kwenye orodha ya timu tishio, lakini imekuja kuwa Ahly tofauti ilivyofika group stage. Take yangu ni nini? Ni kwamba Ahly inabadilika kutokana na mpinzani alivyo. Leo yuko pale tayari amesharuhusu mabao katika mechi zake mbili ambazo amezicheza, lakini haimaanishi kwamba Young Africans lazima watapata bao, sio maana yake. Yanga wanakwenda kucheza na timu ngumu ambayo mara nyingi inakuwa threat wanapokuwa nyumbani. Kwa Esperance Ataraji, hii ni timu kubwa miongoni mwa zile timu zenye hadhi ya 5 Stars Africa pamoja nao, lakini ukweli ni kwamba kandanda ya Tunisia kwa ujumla yake imeanguka sana, kuanzia kwenye national level kwa maana ya timu yao ya taifa, timu zao za vijana, lakini pia hata kwenye daraja la ndani la klabu. Klabu zao nyingi sasa hivi hazifanyi vizuri, zimeyumba kiuchumi. Timu ambayo ilikuwa kidogo inachomoza, inanyosha kidole juu kwamba sisi tunaiwakilisha Tunisia ilikuwa ni Ataraji, hawa Esperance ambao wanakwenda kucheza na Simba. Lakini wenyewe namna walivyokuja msimu huu wanaanza kutufikirisha kwamba na wenyewe maybe wameungana na hao wengine ambao wamechoka, kwa sababu kwenye hili kundi mpaka sasa hivi picha hizi mechi mbili ambazo zimechezwa sio Ataraji ambayo tunaijua. Kundi hili Soviets ungefikiria hao ndio wangekuwa wanaongoza ili waende, mpaka sasa hivi ingekuwa wanaongoza, lakini just imagine timu kama Stade Malien wamekwenda kuibana mbavu pale pale nyumbani, amekwenda kucheza na Petros de Luanda, amekwenda kutoa sare pale Luanda, mechi inayokuja dhidi ya Simba. So Ahly, I mean, Esperance ni timu nzuri, lakini sasa hivi hawapo kwenye ule ubora wao ambao tumezoea kuwaona kwenye goals.
Unaona hawafungi sana magoli. Safu yao ya ulinzi of course hairuhusu sana kwa sababu ya nature ya mpira wa Tunisia ni defensive minded, ni mchezo ni soka lao ni soka la kujihami sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa timu ya Tunisia unaifunga, lakini kukuta timu ya Tunisia imefungwa magoli mengi mara chache sana kuona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Simba anakwenda Olympic de Rades Tunis kucheza dhidi ya Esperance. Ni mechi ambayo Simba wakiwa vizuri kwenye safu yao ya ulinzi wanaweza kuwazuia Esperance wasipate goli.
Na wachezaji wa zamani wa kabumbu wametoa maoni yao kwa timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa Yanga pamoja na Simba ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Azam FC na Singida Black Stars zikishiriki kombe la shirikisho.
Nadhani hizi mechi tunazokwenda mwishoni kucheza mwishoni mwa wiki zitakuwa ni mechi ambazo yani ukija kaangalia ni za jasho na damu. Ukija kaangalia kuna timu zilianza vizuri na kuna timu hazijaanza vizuri. Naweza nikaanza kuchukulia labda mechi kama ya Oto na Singida. Ukija kaangalia Singida mpaka sasa hivi ana pointi 1. Kwa maana hiyo anahitajika angalau mechi anayocheza kwa sasa hivi apate angalau alama 3 ili kwenda kupata alama 4 ambazo kidogo zitakuwa zinamweka kwenye nafasi nzuri ya kuendelea na mashindano. Na ukija kaangalia kwa sasa hivi Azam, nadhani Mwalimu Ibenge amesharekebisha kikosi chake. Maanake kwanza ujue anatakiwa tutofautishe mechi za ligi kuu Tanzania na mechi za mashindano ya kimataifa. Kwa maana hiyo na uhakika Mwalimu Ibenge kwa kuwa ni mzoefu kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sasa hivi anajua kabisa aingie na game plan gani kwa ajili ya kucheza na Nairobi United.
Timu ya Simba imefanya marekebisho kidogo kwa baadhi ya mafuadi wake. Kwa hivyo unaona kwamba mbele kuna matatizo, lakini nadhani kama ugonjwa umeutibia kidogo. Kama umeutibia kidogo maana hawajatibia labda 100% lakini umeutibia kidogo. Sasa ile pale kidogo inaweza kuleta faraja kwenye timu. Kwa sababu gani? Watu tangu mwanzo ligi ilivyo wanakwenda wakaona timu kama ilikuwa inasuasua, lakini Simba walikaa kitako, wakaamua wameleta wachezaji wengine kutoka nje, unaona, na wamemleta Chama. Chama unajua mzuri sana kwenye pass. Mbele nao Yanga walikuwa kule mbele hawaendi. Wanamtegemea sana Dube. Dube akifunga goli moja basi mnakaa mechi tatu, saa nyingine wiki mbili hamjafunga. Lakini sasa kwa kumleta huyu mchezaji wao mpya huyu kutoka Angola, huyu kidogo kaonesha uhai, pamoja aliingia kwa dakika za mwisho mwisho na yule mchezaji wa Kiganda achaingia kushoto. Ukiongea pale na Pacome, Pacome alikuwa ndo kama ndo anaibeba ile Yanga, ilikuwa ndo kama zigo lote linamuelemea. Sasa hivi kidogo watakumsaidia anao, kwa sababu anao wanaweza sana ile running free ile bila mpira, afu ile running with the ball. Sasa hivi hawa wanaziweza. Kwa hivyo kwa running free na ile with the ball rahisi sana kumtengenezea mtu chance ya kwenda kuscore. Kwa hivyo sasa hivi Yanga kwa mbele ule ubutu wa kufunga utakuwa haupo.
Maoni yangu mimi nilikuwa nataka niwaambie tu kwamba sasa hivi wako vitani katika mechi. Kwa hiyo waache malumbano, wawe kitu kimoja ili waweze kufanya vizuri.
Nacho kikosi cha Azam FC kinaendelea na mazoezi kuelekea kuivaa Nairobi United katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa Jumapili saa 10 kamili jioni. Wachezaji wa timu hiyo Faisal Salum pamoja na Himid Mao Mkami wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa Nairobi salama tangu juzi, naona sasa hivi tuna siku ya pili, lakini hali ya kikosi kama unavyoiona ipo vizuri na kila mchezaji ana hamu ya kucheza mchezo dhidi ya Nairobi, lakini kwa sababu tupo katika uwanja wa mazoezi tunajiandaa vizuri ili kuwakabili Nairobi. Tupo ugenini, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kufanya vizuri katika mchezo huo. Sisi ni tunapambana katika mchezo kwa sababu mchezo wetu liko mbele yetu ni finali, lakini tuna focus sana mchezo wa Nairobi ambao tupo ugenini Kenya, na mchezo huu ni muhimu sana kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kutafuta alama tatu ili kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja.
Ya, nafikiri hali iko vizuri. Wachezaji wote ambao tuko nao huku wote wako wazima tuseme na wako positive. Jana tulifanya recovery, kwa hiyo leo watu wote wako 100% na session imekuwa vizuri sana. Ilikuwa more tactical, lakini ilikuwa nzuri sana na mwalimu ametoa comment positive sana kuhusu session. So nafikiri ni kitu kizuri kuelekea katika mchezo wetu unaokuja. Nafikiri kitu kikubwa ni kuheshimu mpira na kuwaheshimu wao Nairobi United, kwa sababu wako hapa kwa sababu wana deserve. So hiyo ni kitu kikubwa na ni alama kubwa kwetu, kwa sababu hatuendi kukutana na timu kwa sababu ndio mara kwanza inacheza, no. Wamecheza na wamefika hapa, maana yake wana kitu kikubwa cha kuwafanya wao kuwa hapa. So tunaenda tukiwaheshimu na tunauheshimu mpira. Lakini yote kwa yote inabidi tusimame sisi kama Azam FC, tuwaonyeshe kuwa sisi ni Azam FC na tupo hapa kwa ajili ya kitu gani.
Tukisalia hapo kwa upande wa daktari wa kikosi hicho Twalib Mlinga amezungumzia hali ya hewa ya Kenya kuwa ni tofauti kidogo na Tanzania, hivyo ameweka mazingira mazuri kwa wachezaji kuhakikisha wanaendana na hali ya hewa hiyo.
Kiujumla tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kusafiri salama na kufika salama, lakini nikizungumzia hali ya hewa, ni kweli wakati wa mchana kunakuwa na jua kali na usiku kunakuwa na baridi kali. Tulichofanya na tunashukuru uongozi wa klabu yetu ni kuja mapema kadri inavyowezekana ili kuwapa muda wachezaji wetu kuacclimatize, kuendana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Na nashukuru pia walimu kwenye mipango yao wameanza na mazoezi taratibu kuelekea kwenye kilele cha mechi yetu. Kwa hiyo hiyo inatoa nafasi kwa wachezaji wetu kuweza kuendana na hali ya hewa ambayo tumeikuta ambayo ni tofauti na ya Dar es Salaam. Mpaka sasa kiujumla hali ya kikosi, wachezaji wote tuliosafiri nao wako kwenye hali ya utimamu wa kiafya tayari kwa mchezo. Hata kama kuna wenye injuries ndogo ndogo, lakini hazitaathiri kutumika kwao kwenye mchezo ambao unatukabili mbele yetu.
Wakati hayo yanaendelea, na tumemsikia hapo daktari wa kikosi cha Azam FC akigusia maandalizi na kila kitu kilivyo tayari kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Baadhi ya mashabiki wa soka kutoka huko Kenya na wao pia walikuwa na haya ya kusema, hasa kutoka katika jiji la Nairobi ambapo wamezungumzia kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambao utapigwa Jumapili kati ya Azam FC dhidi ya Nairobi United kutoka nchini humo.
Ni katikati ya jiji la Nairobi, maeneo ya CBD. Tuko hapa hii leo kuja kusikia kutoka kwa mashabiki kuelekea mchezo wa tatu kombe la shirikisho Afrika kundi B kati ya wenyeji Nairobi United dhidi ya Azam FC kutokea Tanzania. Na tumekita kambi hapa kukutana na baadhi ya mashabiki wa soka nchini Kenya. Wana haya machache ya kutuelezea kuhusiana na mchezo huo, tambo na majigambo yao, na kuona nani mwenye nafasi ya kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Hao wageni hata wakikuja tutawanyorosha tu kwa sababu wako kwetu. Sisi hatuhurumii wageni, tutawapiga, tutawalaki tu vizuri kwa hoteli wakule vizuri, lakini kwa uwanja watajua sisi ni nani. Sisi tunaenda kama underdogs. Unajua underdogs ni nani? Wale watu wanatarajiwa kuwa wadogo kwa kucheza hiyo kandanda, lakini hiyo siku tutaamka na motisha tukijua that sisi ndio underdogs, so lazima tu perform. So tutawapiga. Sisi sio Gor Mahia. Gor Mahia walienda na kwa Azam, kwa Simba wakapigwa. Sisi sio Azam, sisi si Gor Mahia, sisi si FC Leopards, sisi si Tusker, sisi ni Nairobi United.
Mi naona Nairobi United kwanza hawana fans. Ya pili, game yao iko chini. Hata ukiangalia table ya Kenya uko very chini. Ya tatu, inategemea fans. Kama fans kama wale Gor Mahia, wale FC, hao ndio tuko na fans wengi. Wataenda kwa hiyo stadium, pengine watapewa moyo wa kucheza, lakini sioni kama watatoboa, manake game ya Nairobi United iko chini. Sasa hapo ndio maana nimwamini inalingana na fans. Fans wakienda kwa stadium, Nairobi nini itashinda, lakini kama hakuna fans, sidhani kama Azam na Visa watachapa Nairobi Stars.
Hii mechi naona kwamba Tanzania wataenda na hiyo kikombe kwa vile timu ya Nairobi hii, Nairobi United, wako chini sana kwa mpira, bado hawaja group. Hii timu ya Tanzania Azam, wachezaji wao wametrainiwa mzuri sana, pia wana makocha wa hali ya juu, lakini Kenya bado hawajafikia hapo. Hawa Nairobi bado hawajafikia pale, labda wale wakija na mashabiki wakwe wengi, Nairobi United wanaweza fanya mzuri.
Naona hiyo mechi ikichezwa vizuri kama sisi watu wa Kenya, hiyo tushachukua. Nairobi United tushachukua hiyo, maana Tanzania haituwezi ilianzia kitambo. Nishaona Nairobi United ikicheza vizuri, wana wachezaji wana potential vizuri sana. Hata ukiona vile wanacheza itakuonyesha tu ya kwamba hao vijana wanaweza.
Popote ambapo utasikia kuna mchezo unaohusisha timu ya Kenya na Tanzania, basi ushindani na tambo ni sehemu yake. Ndicho ambacho tumetoka kukisikia kutoka kwa mashabiki. Tunachosubiri kuona siku ya Jumapili saa 10 jioni pale Nyayo ni mchezo kati ya Nairobi United na Azam FC. Nikiripoti kutoka Nairobi, Kenya, James Samuel wa Azam Sports.
Wakati hayo yakiendelea, turejee nyumbani katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Usiku wa leo kuanzia majira ya saa 1 kamili umepigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo kikosi cha Dodoma Jiji wamekipiga dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa ushindi wa goli 1-0, huku kikosi cha Dodoma kifanikiwa kupata bao pekee lililodumu kwa dakika zote 90 kwenye mchezo huo kupitia mshambuliaji wao William Edgar. Na matokeo hayo yanawafanya Dodoma kuendelea kuimarisha kile ambacho wamekuwa wakiokota, hasa kuonekana wakiwa na matokeo mazuri kwenye uwanja wa Jamhuri ukilinganisha na mechi ambazo wanacheza ugenini. Kutoka hapo tugeukie vitasa sasa. Bondia kutoka Tanzania Fadhili Majiha ni miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni kwenye usiku wa vitasa Januari 31 mwaka huu, na bondia huyo amepima afya hii leo kuelekea usiku wa vitasa utakaopigwa mwishoni mwa mwezi huu.
Wao ndo wamesimamia kuanzia afya mwanzo nafanya training mpaka siku ya siku ambayo naenda kucheza fight. Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu wao ni kama wadhamini na kama ambao wao wananisimamia mimi Fadhili Majiha Kiepe Nyani mfupa wa sokwe. Yaani cha kuambia Watanzania wajitokeze kwa wingi waje kuangalia fight ambayo nitacheza na bondia kutoka South Africa, lakini katika mazingira ya afya yako vizuri, sababu mpaka hapa ninavyozungumza hivi niko vizuri na afya yangu iko vizuri, na nimekuja kutembelea na nimekuja kucheki afya na nitakuja tena kucheki afya kwa mara ya mwisho. Jambo jingine sio afya tu, wanasimamia kwenye afya, kwenye chakula, malazi na kitu chengine pia wananisimamia katika mavazi. Yaani Fadhili Majiha siku hiyo atang'aa sana, atawaka kuanzia mavazi mpaka upiganaji wake.
Kama mnavyojua, si watu wa afya, tunasimamia ndugu yetu Majiha kuhakikisha anapambana vizuri, kwa sababu bila afya kuwa sawa mambo yote hayawezi kuwa sawa. Na wengi wao hawamjui Majiha ni nani, na Majiha sio mtu sana wa kujigamba sana kwenye mitandao, lakini watu wanataka kujua sasa hivi Majiha ni nani na anafanya nini. Ukiongelea Majiha Tanzania ni number 1 na ndio mwenye nyota kubwa Tanzania kuliko mabondia wote Tanzania. Na sasa mjipange kujua Majiha ni nani, kwa sababu kila mmoja anataka kujua Majiha ni nani, nani tangazwa ni nani. Sasa Majiha huyu wakati wake umefika, mwenye mkono wake kaja. Sasa tuvutike siku ya tarehe hiyo kwa ajili ya kuangalia Majiha anachokifanya ulingoni, na Majiha ni mtu mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo ambaye alikuwa hamjui sasa ndiye kumjua Majiha ni nani.
Na moja ya pambano ambalo litapamba usiku wa Bongo Fighting Championship Januari 31 katika ukumbi wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam ni kati ya bondia Felicia Mashauri na Hawa Stanford. Mabondia hao leo wametambiana vikali kuelekea pambano lao kama anavyoripoti Idrisa Rajab.
Zimebaki takriban siku 10 tu, na miongoni mwa mapambano ambayo yataenda kupamba usiku huo ni pambano la wanawake ambalo linawakutanisha Felicia Mashauri pamoja na Hawa Stanford. Niko nao hapa na nataka nijue maandalizi yao kuelekea katika pambano hilo usiku huo. Mambo vipi? Kuelekea usiku wa Bongo Fighting Championship, pengine kwa upande wako umejiandaaje kuwaonesha mashabiki zako nini unaenda kuwaletea?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, ni mzima wa afya mpaka sasa hivi. Maandalizi yangu yako fresh kabisa kama mnavyoniona, na nimejiandaa vizuri kwa sababu niko mikono salama chini ya kocha wangu Kanda Kabongo. Nataka niwaambie tu wapenzi watazamaji wa ngumi, msikose siku hiyo kuangalia ngumi, msikose kulipia visimbuzi, msikose kufuatilia Azam TV kwa sababu katika fight kali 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 ni hii hapa ya Felicia Mashauri pamoja na Hawa Stanford. Huyu ni mdogo wangu, mimi nataka nije muonyeshe ngumi zikoje kwa sababu mimi ni mkongo kwenye hii tasnia ya ngumi na yeye ndo chipkizi. Sasa kama yeye chipkizi anakuja anataka kuchipukia kwangu, basi mimi nitamdidimiza. Kazi anayo, ajipange. Na kuambia mdogo wangu, kazi unayo.
Hawa, umemsikia hapa Felicia ametamba sana. Pengine kwa upande wako unaenda na kitu gani hasa kipya kuhakikisha kwamba unapata ushindi katika usiku wa Bongo Fighting Championship pale Masaki Superdome?
Kwanza namshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri na niko vizuri pia, na Felice ni sister yangu kimchezo, sababu kanitangulia na namheshimu, nampa heshima yake. Lakini mazoezi nafanya vizuri, nipo chini ya kwa Moma Boxing. Kwa hiyo nawaahidi watu, sababu hawajajua hawa ni nani na wengi wamenikimbia mara nyingi. Kwa hiyo huyu mkongwe kunitaka mimi atajua kwamba anakutana na nani. Kwanza nashukuru kwa kukubali kucheza na mimi kwa sababu wengi washakimbia. Kwa hiyo nitamheshimu kama sister kanitangulia, lakini naamini matokeo hata rizika nayo kwa sababu nitakachomfanya nitamfanya lombaji haikupigwa hivyo.
Wadau wa ngumi, mashabiki wa ngumi, nafikiri hili ndio pambano pekee la wanawake katika usiku huo wa Bongo Fighting Championship. Wategemee nini? Tusubiri kwa upande wao kuweza kuona usiku huo nini wametuandalia. Kutokea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Tukamilishe na muhtasari kwa kukujuza machache kati ya yale tuliokuwa nayo mezani hii leo. Ilikuwa ni pamoja na haya. Wananchi Young Africans ni kufa au kupona dhidi ya Al Ahly ligi ya mabingwa barani Afrika hapo kesho. Na mnyama Simba aipigia hesabu kali Esperance ya kule Tunisia ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi hii. Na matajiri wa jiji Azam FC wajinoa vikali kuelekea kuivaa Nairobi United kombe la shirikisho barani Afrika wikendi hii. Mpaka hapo niseme tuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.